Power. Bunge power. Mimi naomba kujibu hao wabunge wametoka hapa ndio nirudi kwa mjadala. Bunge, kuna jambo moja nataka kuambia. Ukikuja utafute kama huyo mbunge mwenzangu amekaa hapo. Sijui kama mkiambia mtembee na yeye anaweza fika mbali, kwa sababu naona mzee ndugu yangu mahali imefika, wewe ukuji kuongea maneno na siasa. Hii wewe ndio pati ya wale viumbe tunaambiwa viumbe vya ajabu. Kama huyu ametoka hapa. Viumbe vya ajabu. Mimi nilikuwa naambiwa kuna viumbe vya ajabu na mimi nimekuja kuona vingine. Yeye kitu anajua ni Ruto, hata hawezi kuja aseme ni ndugu yangu, lakini hakuna makosa kidogo anafaa arekebishe. Hiyo hawezi ona. Alafu tumekuja mwingine hapa ambaye anaongea maneno ya Matiang'i, sijui amekula nini. Nikimwangalia hata yeye ni chakula imemkosa ndugu yangu. Hata wewe uko na mwili, ile kitu umekosa ni chakula. Ungekuwa na mwili kubwa sana. Kwa hivyo don't judge. Nakuomba usiwahi ongelea wewe ni chakula imekosa. Mtu akupeleka hivi Tori Hotel saa hii utatoka mpaka watu watashangaa. Haya, kuna zile stori za Abunuwasi. Kuna zile stori za Abunuwasi ambayo walienda wakawekewa kwa kichwa, tunawekewa leli. Sasa yeye anaota mambo ya leli ambayo haiko. Ati sasa hii gari ni za Wakisii za Matiang'i nini nini. Hatukikuwa na hiyo kitu inaitwanga bad attitude. Ako na attitude mbaya, iwezi msaidia. Na ndugu yangu, usikuwe na simple mind. Kuwa na great mind. Simple mind ni yule mtu anafikiria kwao peke yake. Mimi sitaki kujua ni Matiang'i ataingia, ni Sifuna ataingia, ni nani ataingia, Kalonzo, lakini tunataka tupate leader. We are looking for a leader. Tunataka kiongozi bora, sio bora kiongozi hiyo yenu. Tunataka kiongozi bora. Huyo wenu ni bora kiongozi, yani ile tunakuwa nao kwa sababu haziwezi kuepuka. Sasa mimi nasema hivi, wabunge wenzangu, tukirudi kwa mada, jana nimeona Sifuna anaenda Radio Jambo, ati serikali inazuia, inaweka vizingiti kila mahali, ati Ruto mpaka Radio Jambo inatisiwa kufungwa kwa sababu ya Sifuna kwenda kuongea na Wakenya. Halafu unaniambia hiyo ndio Kenya tunaenda hiyo direction, ndio wabunge mnaniambia hapa ati tumefika viwango mpaka kiongozi akienda kutaka kuongea na wananchi ameitwa kwa radio anazuiliwa kuenda huko. Hiyo ni setani ambaye hatuwezi kuongea hapa, kwa sababu mahali tumefikiza hii nchi yetu sio mahali nchi wenye wale watangulizi walituacha. Ambaye kitu na kingine nataka ni tujadiliana hapa. Wabunge, tutoe ile akili ya ile ya wazee wetu walikuwa nao hapo mbeleni, ati sisi tuko kutoka mlima, sisi tuko kutoka sijui leki nini nini. Hiyo vitu tutoe kwa kichwa. Kuna wale watu kama ndugu yangu ako na hiyo kasumba bado kwa akili, kwa sababu akisimama hapa aongee anaanza kudescribe watu. Mimi sijakuja hata kuongea maneno ya Ruto, nimekuja kuambia Wakenya leo usiku tumekuwa kwa X. Wale vijana wetu wako kule diaspora wanasema wanaongoja opposition ni wapee kiongozi na wako tayari kusupport kwa kila aina. Hiyo ujumbe kama hiyo ndio tunafaa tukuje tuongee hapa. Lakini kama wewe huna kitu ya kuambia wabunge, tafadhali kuja kaa hapo usikize. Wakenya tumechoka na kudanganya. Ruto ni nini amefanya utaweza kuambia Wakenya ati amefanya hii? Unatuambia housing sijui nini nini. Na pengine hata hiyo pesa wewe ukate. Kuna wale sisi tunakatwa tunasikia uchungu wa hiyo pesa. Alafu bunge, jambo lingine, kwa sababu nataka nikutoe ujinga kidogo ile iko kwa kichwa. Bunge, kuna kitu moja nataka niwaambie. Katika nchi yetu ya Kenya tuko na makabila wengi sana. Hata sisi tuko kwa laini tunataka tuone kama tutapata uongozi. Kuna jamaa ameuliza hapa mambo ya Matiang'i ati amuoni. Matiang'i sio mtu wa kusimama kwa gari, hata sasa hivi tunamlazimisha asimame kwa gari aonekane. Sio ule ni mtu wa kutenda. Sio mtu wa kwenda kusimama kwa gari kudanganya, ana ukora ya kudanganya juu ya magari. Kitu kingine nilikuwa nawaambia juu ya Matiang'i. Sasa hivi bila tunaongea hivi ako Narok. Na sasa hivi tumeamua kufuatilia K24. Sasa hivi hata kwa TV wanaonyesha K24. Sasa hii ingine ya Citizen sijui imenunuliwa, sijui imekuaje, lakini Citizen tulikuwa tunawafuata, mnatupeleka laini mbaya. Tunaenda kuachana kuangaliana na hiyo TV. Wabunge, mahali tumefika saa hii tukomboe nchi yetu. Hawa wengine wameongea hapa, wengine wako desperate. Kuna watu wako desperate kufika saa hii hata hawajijui wako mpande gani. Lakini wale sisi tuko na watoto, tunaangalia watoto na watoto wa watoto wetu. Tafadhali tupiganie nchi tuikomboe. Wazee wetu walilala, ndio unaona tunahangaika hivi. Halafu unapata mbunge amekuja hapa.
Anahangaika vile anahangaika, halafu anasema serikali inafanya maendeleo, na hiyo maendeleo ukimuuliza hata wewe uko na maendeleo ana. Saa hii ataongoja kidogo akusongeze kando pale akwambie nisaidie na 100 niingilie kwa nyumba. Na hiyo ndio alima hivi. Sifuna wa Kenya, Sifuna jana ameongea jambo mzuri sana. Amesema yeye wale wanamlazimisha ingie kwa uongozi, kama itafika kwa meza apewe sawa, lakini yeye haja yake si uongozi, ni kutoa hii uongozi yenye iko ya kiumra ya kunyanyasa wa Kenya. Hiyo ndio maana ya Sifuna anang'ang'ana katika nchi yetu ya Kenya. Chama hatuwezi kuwa na chama moja kwa sababu Kenya inataka kurudisha ile chama moja ya Moi. Hiyo ndio president wetu Ruto ana target. Uliona aling'ang'ana Jubilee, amerudi ODM, amechukua na kusunguza sunguza namna hii mpaka juzi akiwa State House. Amesahau mwenyewe kusema ati wale watu wa sufuria mnawaona. Press, sina mambo mingi, wacha niachie hapo speaker kwa leo. Nikiongea naweza kasirika sana.